Kwanza nikwambie, katika Uislamu usipoamini kwamba majini wapo, wewe unaingia motoni. Na kazia, usipoamini kwamba majini wapo katika Uislamu, basi wewe utakuwa unafanya makosa makubwa. Kwa nini nasema hivyo? Majini wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na majini hao hao katika majini kuna Waislamu, kuna makafiri, lakini pia kuna washirikina ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Bimaana katika majini hao wapo majini ambao ni wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala akalisema hili ndani ya Qur'an al-Karim katika Suratul Jini 14 kwamba katika majini hao wapo ambao ni Waislamu, bimaana ambao ni wema, lakini ambao ni washirikina. Kwa majini lazima uelewe majini wapo, na nataka nikwambie majini ni wengi kuliko binadamu, majini ni wengi kuliko mitaa tunayoishi, na jini ana uwezo wa kuzaa kwa mwezi zaidi ya mara tatu mpaka mara nne, bimaana ni zaidi ya mwanadamu
Yaani kuzaa mara tatu mara nne kwa mwezi, kwa mwaka.
kwa mwezi. Cha maumbile ya jini na binadamu tofauti. Mwanadamu mimba yake ni miezi 8. Kwa hiyo ndio nakwambia majini ni wengi sana, na katika majini hao hasatan wengi ni wa kike, wachache ni wa kiume. Na majini hawa wana siri kubwa sana, wana siri nyingi sana, na tutakwambia siri za majini pale ambapo tutamania tukueleze, na utakaponiuliza basi nitakujibu. Naam.
Moja kati ya swali ambalo wengi wanajiuliza, kama majini wapo wengi sana, na mtu anaweza akajiuliza wako wengi wanaishi wapi? Na mbona mara kwa mara katika matembezi yetu tunapoishi hatukutani nao?
Ehe, majini hawa umeuliza wapo wengi na wanaishi wapi? Kwanza unaposema majini wanaishi wapi uelewe, na ukisema unataka kuona majini, kuna vitu ukitaka ukivifanya unamuona jini. Yaani ukitaka kuvifanya si jini tu, mpaka wale wanga wa kishirikina. Ukichukua majani ya mbaazi 7 ukayatia katika beseni la maji, ukachukua maji ya marashiroz majira ya saa 8 usiku ukaweka nje, ukasema nataka nimuone mchawi wa mtaa huu, utamuona. Lakini kumbuka kitu ambacho hujawahi kukiona, siku ya kwanza ukikiona utazimia. Mfano, kuna mafuta mimi niko nayo yanaitwa mafuta ya panguso. Ndani ya mafuta hayo ni mchanganyiko wa mafuta zaidi ya aina 7. Lakini pia ndani ya mafuta hayo kuna visomo maalum. Yale mafuta una uwezo ukayapaka kwenye viganja majira ya saa 9 usiku, ukatoka nje umevaa nguo nyeupe ukasema nataka nimuone mchawi. Ukisema mchawi au jini utamuona. Mmoja wa vijana aliyekulifanya tukio hili akapaka katika viganja vyake akasema nataka kumuona mchawi. Akamuona mama yake mzazi, na hali ya kuwa mama yake amekufa miaka 10 iliyopita. Si umenielewa vizuri? Na majini hawa ndio kukwambia nyuma kwamba katika majini hawa kuna majini ambao ni wema na kuna majini ambao ni wabaya, na majini wana sehemu nyingi sana za kukaa. Mfano, katika vyoo kuna majini, katika ni majalala wako majini, katika sokoni wako majini, katika majumba majokofu yale wako majini. Ndio maana hasatan sisi katika Uislamu kuna dua maalum ya kuingia sehemu hizi nilizokuambia. Kabla hujaingia sokoni kuna dua maalum, kabla ya kuingia chooni kuna dua maalum, kabla ya kuingia katika masoko magulio makubwa kuna madua maalum. Hasatan sehemu ambazo zinaongoza kuwa na majini wengi sana, watu hawaelewi. Mfano hapa tuko Dar es Salaam, hakuna sehemu ambazo zinaongoza kuwa na majini. Katika majini hao wako majini ambao ni wazuri na wapo majini ambao ni wabaya, kwa sababu majini wanafanya movement kama ambazo tunafanya sisi binadamu, uelewe. Majini wanafanya biashara, wapo majini ambao ni wafanza biashara wakubwa.
Unaweza kuishi na jini au majini wanaweza kuishi na watu?
Majini wanaweza kuishi na watu, na jini, wewe unaweza ukaishi na jini, binadamu anaweza akaishi na jini, na jini anaweza kuishi na binadamu. Kati ya kuishi kuna mawili, huenda jini akakupenda akaja tu. Ndio maana kila mmoja na jini wake. Wewe ulipo hapo na jini, nami nina jini.
Lakini pia unaweza ukawafuga majini,
Wafuga.
ukawafuga ukawa wanakutumikia, wanakutumikia, wanakufanyia kazi, wanakufanyia hili, wanakufanyia lile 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 lile, ukawa nao. Sio, umenielewa vizuri? Lakini wanaweza wakakuvaa ukawa unaishi nao. Na wengi wanajua kwamba mtu mwenye majini ndio kuna majini na kuna mashetani. Kafir ni sifa. Ukisikia bwana wewe kafiri, kafiri sio tusi. Kafiri ni sifa ambayo anaweza kuwa nayo hata Muislamu.
Kwa hiyo kafiri ni sifa, na ni sifa ya aina gani?
Ni sifa, si tusi. Ni sifa ambayo wewe ukikengeuka tu maamrisho ya Mwenyezi Mungu unaweza ukaivaa hiyo sifa. Yeah. Ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, ukafanya mambo ambayo yasi yako mbali na dini, basi unakuwa ni kafiri. Kwa hiyo mtu ukiwa kafiri wewe, kafiri sio tusi, kafiri ni sifa. Hata Muislamu anaweza akawa ni kafiri. Mwenyezi Mungu atunusurie. Amin ya rabbal alamin.
Lakini sifa mbaya, sio sifa nzuri.
Sifa mbaya. Katika sifa kuna sifa nzuri na sifa mbaya. Huyu mtu kafiri ni sifa mbaya sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka sura ndani ya Qur'an, Suratul Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Allah kaieleza Qur'ani, kaisema, kaelezea kuna habari nzito sana. Kwa majini unaweza wakakupenda wakaishi na wewe, na unaweza ukawa na jini usijue kwamba una jini. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa ana energy ya ajabu sana. Energy hii kwamba mtu anaweza kawa na nguvu yani mpaka akajishangaa. Kuna mtu mwingine anapopatwa na hasira anafanya maamuzi ambayo yani mpaka anajishangaa. Yani anaweza kama mtu amepandisha pale, yani ikaja energy, ikaja nguvu, yani akajikuta ashamshika yule mtu mwenye majini aliyopandisha, akajikuta amembana, yani ghafla tu akapona. Lakini ile hali akawa ana energy, yani kwamba anaweza kakaa hapa akahisi yani kwamba ikaja kama dalili ima ya jicho kucheza au mikono kuwasha. Na wengi wapo hapo, utasoma comment zao, wapo watu wana energy kubwa, na hawa watu waje tuwasaidie, tuweze kuwa protect ili tuweze kuwapa ulinzi, tuweze kuwafanyia vitu na visomo na madawa, ili mradi hii energy yao iwe na maana kwao. Yani wewe una energy, una nguvu, lakini hiyo nguvu haikusaidii. Una mvuto, lakini mvuto haukusaidii. Unaendelea kukaa katika shida, unaendelea kukaa katika dhiki na katika mitihani. Yaani kwamba unaweza, yaani mtu amekaa hapa, yaani akihisi kitu fulani kweli kinakuwa kina. Mimi niko na mama mmoja anaishi pahala fulani sipataji. Hivi juzi karibuni alikuwa na safari ya kuelekea pahala, alikuwa na gari lake, akawa mzito wa kupanda lile gari. Yada, gari ni nzima mpya namba E, lakini kila akiwasha gari haiwaki. Ikitizama gari haina tatizo, yaani engine pale kwenye check engine haisomi tatizo. Akachukua ile gari akaiacha, akapanda treni. Yule mtu akaishughulikia gari, akaiwasha ikawaka, akapata nayo ajali
Mtu mwingine.
mtu mwingine. Yaani kwamba mtu anaweza kwamba yaani kuna kitu kweli, kuna kitu kizito kinakuja. Hawa watu wapo, wallahi watu wapo hawa. Yaani ana energy, ana nguvu ya ajabu, lakini ile nguvu amekosa ufumbuzi wa kuweza kuiprotect, ya kuweza kuipa nguvu, kuipa ulinzi ile nguvu ile ili energy iweze kumsaidia. Ikiwa yuko usingizini ni usiku, akihisi au akafili just kwamba nje kuna kitu fulani, kweli akitoka atakuta kitu cha aina hiyo, atakuta kama ni wezi au watu wamevamia au moto mnawaka, au mtu akawa na energy ya usiku amelala ni usingizini, akaota ni dawa, akachukua ile dawa. Baada ya kuchukua yale majani, akiyachukua akayaponda, akayasaga, akampa mtu, anakunywa na anapona. Lakini mtu huyu anaongoza kwa shida, anaongoza kwa mikosi, anaongoza kwa madeni, anaongoza kwa kukataliwa, anaongoza kwa kuchukiwa. Maana yake energy inawasaidia watu wengine, haimsaidii yeye. Mwingine anasimama tu katika biashara ya mtu. Kitendo cha kusimama pale katika biashara ya mtu, mteja huyu ametoa kule, huyu katoa kule, huyu katoa kule, hujawahi kuona. Lakini kuna watu akija kwako kununua wa kwanza, basi siku hiyo uzi kosi huyu.
Na je, majini wana dini?
Majini wana dini,
Na dini zao ni zipi?
kuna Waislamu, kuna ambao sio Waislamu, kuna ambao makafiri na kuna ambao ni washirikina, hawana dini kabisa.
Kuna majini washirikina.
Yeah.
Ambao hao nimekwambia katika majini hao nimekwambia sura hii inakuja katika Suratul Jinn. Maana nakwambia katika Uislamu usipoamini habari za majini, usipokubali kwamba kuna majini, hizi habari usipoziaminia kwamba yapo majini, masuala ya majini, wewe unaingia motoni na wewe unakuwa una mashaka na Qur'ani, hali ya kuwa Qur'ani haina mashaka. Allah jalla fi ula ametuambia ndani ya Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fi, hiki kitabu cha Qur'anul Karim hakina shaka ndani mwake. Sasa wewe unaipinga habari naomba niseme na wewe, wewe ambaye unapinga habari za majini, unakataa habari za majini, hivi umesahau kwamba ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Jinn? Hii Suratul Jinn imeeleza na imeyafafanua, imeeleza majini ni wakina nani, majini wanaishi wapi, majini katika majini yao wapo wema ambao sio wema, majini hao Mwenyezi Mungu kawaumba au wamejiumba. Ndani ya Qur'ani kasome, utakuta habari hizi za majini. Kwa hiyo majini wapo, katika majini hao wapo majini ambao ni wema na wapo majini ambao sio wema. Na majini hao unaweza wewe hutaki kuishi nao, wao wakakutaka, na wakikutaka. Ndio maana niliwahi kukupa mfano kwamba hata katika maisha haya ya binadamu unapozungumzia uchawi, masuala mazima ya uchawi, ndugu yangu, unapozungumzia habari za wachawi au habari za kichawi, katika wachawi kuna familia ni za kichawi na kuna makabila hayo yanaongoza kwa uchawi. Naomba nikwambie leo kuna familia ni ya kichawi, baba mchawi, mama mchawi, shangazi mchawi, yani familia hizo ukioa katika familia hiyo, my brother, my sister, ukioa au ukaolewa katika familia hizo, lazima utapaa, lazima utaroga, lazima utakula nyama za watu, lazima utakwenda, lazima utatolewa msukule. Ukizaliwa, ukizaa watoto wawili watatu, mmoja atatolewa msukule au atafanya ni ndondocha. Na misukule hii ipo mada maalum nitakayoweza kukuelezea. Uchawi lazima uamini kwamba upo, kwa sababu uchawi, unapozungumzia uchawi unazungumzia sala ambalo liko ndani ya Qur'anul Karim, na uchawi haujaanza leo au jana. Ndio maana na washangaga watu ambao wanashangaa na habari za Freemason. Freemason haijaanza jana wala leo. Freemason ipo toka utawala wa Nabiullah Suleimani alayhi salatu wassalam. Hata ndiyo maana kila kitu kinakuwa kina njia zake, kinakuwa kina nguvu zake, kinakuwa kina energy yake. Katika uchawi kuna energy, lazima upewe, ukabidhiwe, urithishwe, ukabidhiwe mkoba wa kichawi. Ndio maana hawi mchawi lazima aape viapo maalum, ndiyo anapokuwa mchawi. Ili uwe mchawi lazima uape viapo. Na leo inshallah taala, kama ikikupendezeni, niazimeni muda wenu inshallah, nitakutajia viapo vichache sana ambavyo mtu kabla hajawa mchawi lazima asaini, lazima ale kiapo, lazima akubali. Ndio maana mtu aliyeamua kuwa mchawi, bimaana mtu huyo amevaa vazi la roho mbaya. Ndio maana huwa nakwambia kwamba roho mbaya inapozidi, hata wewe ambaye una roho mbaya, unachukia maendeleo ya watu, hupendi kuona watu wakifanikiwa, wewe yani kazi yako ni kuwafarakanisha watu, kuwagombanisha watu, yani wewe ni mtu wa mabifu mabifu. Roho mbaya ikizidi unakuwa mchawi. Kwa nini nasema haya? Ili mtu awe mchawi lazima awe na roho mbaya. Ukisikia mchawi anamla mtoto wake wa kumzaa, hakika hizi ni habari za ukweli. Ukisikia mchawi anapaa usiku na uungu, hizi ni habari za ukweli. Ukisikia mchawi ana uwezo wa kumdhuru damu yake aliyoizaa pasina kujali machungu kwamba amemweka mtoto miezi 9 tumboni, alafu anakwenda kumtoa katika chama cha kichawi. Je, hizi habari zipo? Siku ya kwanza unapoingia katika chama cha kichawi watakuuliza. Na katika chama hicho cha kichawi kuna wachawi wa aina mbili. Ndugu yangu msikilizaji, bado nielewe. Kuna wachawi wa aina mbili au kuna wachawi wa aina tatu. Jibu sahihi, wachawi wa aina tatu. Mchawi wa kwanza ni mchawi aliyoingizwa katika chama cha kichawi pasi na kujua,
Hajajua.
yani hajajua, lakini yuko ndani ya chama cha kichawi.